Mechi imeahirishwa, unaongea nini?
Kidogo tu kwa
Kidogo tu labda nafikiri tarehe nyingine basi.
Huu ni safari ya Mwanza.
Hapa ni Mwanza.
Zungumza na wanasimba ambao labda walikuja hapa kushuhudia burudani ya wanasimba ambao walimisi kwa muda mrefu, wana Arusha na ambao wametoka sehemu mbalimbali.
Tunawapa pole wanasimba wa Arusha, pole kwa mrengo miwili. Ya kwanza walijiandaa kuiona Simba yao, lakini imeshindikana kwa sababu ya hali ya hewa. Lakini ya pili wameshatoa viingilio vyao, lakini imeshindikana kuona burudani. Tunawapa pole, lakini hata wao wanaona hali ya uwanja sio rafiki kwa Simba kuweza kucheza mechi moja na mechi inayofuata dhidi ya Pamba FC.
Na hii semaje iharibu mipango ya timu?
Mipango imeharibika kwa sababu mechi ikipangwa, maana yake mnatakiwa mcheze, malize hiyo ratiba, muendelee kwenye ratiba nyingine. Na sasa hivi mmeona ratiba namna ambavyo imebanana, kila baada ya mechi, kila baada ya siku mbili mechi. Kwa hiyo ikitokea mechi ikiahirishwa, maana yake ni kwamba ni mzigo ambao utakuja kuubeba huko mbele. Kwa hiyo mipango inaharibika, lakini hii ni out of control, iko nje ya uwezo wa kila mtu.
Semaji, mara ya pili mechi dhidi ya TRA na watu ambao chagiza kidogo kwenye hili.
Imeota mbawa ndio. Kwa hiyo tunasubiri mara nyingine ya tatu tena. Lazima itachezwa tu.
Lazima itachezwa.
Lazima itachezwa.
Kuna namna ni kama dozi ambavyo mlikuwa mmeiandaa TRA wana cha kushukuru kwenye hili.
Ya, tuliandaa kupata matokeo mazuri, haijakuwa hivyo. Kwa hiyo mipango imeharibika, tunakwenda kujiandaa tena na mchezo unaokuja. TRA muda wao utafika tu. Kinachotokea hapa ni wanaingia ICU wanatoka, wanaingia ICU wanatoka. Muda wao utafika, wataingia ICU na kufa moja kwa moja.
Kituo kinachofuata dhidi ya Pamba.
Ni Pamba sasa. Tunarejea Dar es Salaam, kisha tunaunganisha kwenda Mwanza, kwenda kuwafuata Pamba. Mechi nyingine ngumu, lakini tutakwenda kufanya maandalizi makubwa, twende tukapate matokeo mazuri inshallah.
Inshallah, shukrani.
Haijapelekea mabadiliko yote kati ya Pamba tarehe 19, mechi ya tarehe 19.
Haijabadilika chochote. Hii imefia hapa. Kesho Mungu akijalia, timu inaondoka Arusha kuelekea Dar es Salaam. Tapumzika kidogo siku moja Dar es Salaam, siku inayofuata kwa maana ya Jumanne tunaondoka kuelekea Mwanza kuwafuata Pamba.
Shukrani, shukrani sana.
Asante. Na mechi inayofuata dhidi ya Pamba FC.
Na hii semaje iharibu mipango ya timu?
Mipango imeharibika kwa sababu mechi ikipangwa, maana yake mnatakiwa mcheze, malize hiyo ratiba, muendelee kwenye ratiba nyingine. Na sasa hivi mmeona ratiba namna ambavyo imebanana, kila baada ya mechi, kila baada ya siku mbili mechi. Kwa hiyo ikitokea mechi ikiahirishwa, maana yake ni kwamba ni mzigo ambao utakuja kuubeba huko mbele. Kwa hiyo mipango inaharibika, lakini hii ni out of control, iko nje ya uwezo wa kila mtu.
Semaji, mara ya pili mechi dhidi ya TRA na watu ambao chagiza kidogo kwenye hili.
Imeota mbawa ndio. Kwa hiyo tunasubiri mara nyingine ya tatu tena. Lazima itachezwa tu.
Lazima itachezwa.
Lazima itachezwa.
Kuna namna ni kama dozi ambavyo mlikuwa mmeiandaa TRA wana cha kushukuru kwenye hili.
Ya, tuliandaa kupata matokeo mazuri, haijakuwa hivyo. Kwa hiyo mipango imeharibika, tunakwenda kujiandaa tena na mchezo unaokuja. TRA muda wao utafika tu. Kinachotokea hapa ni wanaingia ICU wanatoka, wanaingia ICU wanatoka. Muda wao utafika, wataingia ICU na kufa moja kwa moja.
Kituo kinachofuata dhidi ya Pamba.
Ni Pamba sasa. Tunarejea Dar es Salaam, kisha tunaunganisha kwenda Mwanza, kwenda kuwafuata Pamba. Mechi nyingine ngumu, lakini tutakwenda kufanya maandalizi makubwa, twende tukapate matokeo mazuri inshallah.
Inshallah, shukrani.
Haijapelekea mabadiliko yote kati ya Pamba tarehe 19, mechi ya tarehe 19.
Haijabadilika chochote. Hii imefia hapa. Kesho Mungu akijalia, timu inaondoka Arusha kuelekea Dar es Salaam. Tapumzika kidogo siku moja Dar es Salaam, siku inayofuata kwa maana ya Jumanne tunaondoka kuelekea Mwanza kuwafuata Pamba.
Shukrani, shukrani sana.
Asante. Na mechi inayofuata dhidi ya Pamba FC.
Na hii semaje iharibu mipango ya timu?
Mipango imeharibika kwa sababu mechi ikipangwa, maana yake mnatakiwa mcheze, malize hiyo ratiba, muendelee kwenye ratiba nyingine. Na sasa hivi mmeona ratiba namna ambavyo imebanana, kila baada ya mechi, kila baada ya siku mbili mechi. Kwa hiyo ikitokea mechi ikiahirishwa, maana yake ni kwamba ni mzigo ambao utakuja kuubeba huko mbele. Kwa hiyo mipango inaharibika, lakini Hii ni out of control, iko nje ya uwezo wa kila mtu.
Semaji, mara ya pili mechi dhidi ya TRA inaota mbao. Chagiza kidogo kwenye hili.
Imeota mbawa ndio. Kwa hiyo tunasubiri mara nyingine ya tatu tena. Lazima itachezwa tu.
Lazima itachezwa.
Lazima itachezwa.
Kuna namna ni kama dozi ambapo mlikuwa mmeiandaa TRA wana cha kushukuru kwenye hili.
Ya, tuliandaa kupata matokeo mazuri, haijakuwa hivyo. Kwa hiyo mipango imeharibika, tunakwenda kujiandaa tena na mchezo unaokuja. TRA muda wao utafika tu. Kinachotokea hapa ni wanaingia ICU wanatoka, wanaingia ICU wanatoka. Muda wao utafika, wataingia ICU na kufa moja kwa moja.
Kituo kinachofuata dhidi ya Pamba.
Ni Pamba sasa. Tunarejea Dar es Salaam, kisha tunaunganisha kwenda Mwanza, kwenda kuwafuata Pamba. Mechi nyingine ngumu, lakini tutakwenda kufanya maandalizi makubwa, twende tukapate matokeo mazuri inshallah.
Kwa hii haijapelekea mabadiliko yote kati ya kwamba tarehe 19 mechi ya tarehe 19.
Inshallah, shukrani.
Haijabadilika chochote. Hii imefia hapa. Kesho Mungu akijalia, timu inaondoka Arusha kuelekea Dar es Salaam. Tapumzika kidogo siku moja Dar es Salaam, siku inayofuata kwa maana ya Jumanne tunaondoka kuelekea Mwanza kuwafuata Pamba.
Shukrani, shukrani sana.
Na mechi inayofuata dhidi ya Pamba FC.
Na hii semaje iharibu mipango ya timu?
Mipango imeharibika kwa sababu mechi ikipangwa, maana yake mnatakiwa mcheze, mmalize hiyo ratiba, muendelee kwenye ratiba nyingine. Na sasa hivi mmeona ratiba ambavyo imebanana, kila baada ya mechi, kila baada ya siku mbili mechi. Kwa hiyo ikitokea mechi ikiahirishwa, maana yake ni kwamba ni mzigo ambao utakuja kubeba huko mbele. Kwa hiyo mipango inaharibika, lakini hii ni out of control, iko nje ya uwezo wa kila mtu.
Semaji, mara ya pili mechi dhidi ya TRA inaota mbao. Chagiza kidogo kwenye hili.
Imeota mbawa ndio. Kwa hiyo tunasubiri mara nyingine ya tatu tena. Lazima itachezwa tu.
Lazima itachezwa.
Lazima itachezwa.
Kuna namna ni kama dozi ambapo mlikuwa mmeiandaa TRA wana cha kushukuru kwenye hili.
Ya, tuliandaa kupata matokeo mazuri, haijakuwa hivyo. Kwa hiyo mipango imeharibika, tunakwenda kujiandaa tena na mchezo unaokuja. TRA muda wao utafika tu. Kinachotokea hapa ni wanaingia ICU wanatoka, wanaingia ICU wanatoka. Muda wao utafika, wataingia ICU na kufa moja kwa moja.
Kituo kinachofuata dhidi ya Pamba.
Ni Pamba sasa. Tunarejea Dar es Salaam, kisha tunaunganisha kwenda Mwanza, kwenda kuwafuata Pamba. Mechi nyingine ngumu, lakini tutakwenda kufanya maandalizi makubwa, twende tukapate matokeo mazuri inshallah.
Kwa hii haijapelekea mabadiliko yote kati ya kwamba tarehe 19 mechi ya tarehe 19.
Inshallah, shukrani.
Haijabadilika chochote. Hii imefia hapa. Kesho Mungu akijalia, timu inaondoka Arusha kuelekea Dar es Salaam. Tapumzika kidogo siku moja Dar es Salaam, siku inayofuata kwa maana ya Jumanne tunaondoka kuelekea Mwanza kuwafuata Pamba.
Shukrani, shukrani sana.
Na mechi inayofuata dhidi ya Pamba FC.
Na hii semaje iharibu mipango ya timu?
Mipango imeharibika kwa sababu mechi ikipangwa, maana yake mnatakiwa mcheze, mmalize hiyo ratiba, muendelee kwenye ratiba nyingine. Na sasa hivi mmeona ratiba ambavyo imebanana, kila baada ya mechi, kila baada ya siku mbili mechi. Kwa hiyo ikitokea mechi ikiahirishwa, maana yake ni kwamba ni mzigo ambao utakuja kubeba huko mbele. Kwa hiyo mipango inaharibika, lakini hii ni out of control, iko nje ya uwezo wa kila mtu.
Semaji, mara ya pili mechi dhidi ya TRA inaota mbao. Chagiza kidogo kwenye hili.
Imeota mbawa ndio. Kwa hiyo tunasubiri mara nyingine ya tatu tena. Lazima itachezwa tu.
Lazima itachezwa.
Lazima itachezwa.
Kuna namna ni kama dozi ambapo mlikuwa mmeiandaa TRA wana cha kushukuru kwenye hili.
Ya, tuliandaa kupata matokeo mazuri, haijakuwa hivyo. Kwa hiyo mipango imeharibika, tunakwenda kujiandaa tena na mchezo unaokuja. TRA muda wao utafika tu. Kinachotokea hapa ni wanaingia ICU wanatoka, wanaingia ICU wanatoka. Muda wao utafika, wataingia ICU na kufa moja kwa moja.
Kituo kinachofuata dhidi ya Pamba.
Ni Pamba sasa. Tunarejea Dar es Salaam, kisha tunaunganisha kwenda Mwanza, kwenda kuwafuata Pamba. Mechi nyingine ngumu, lakini tutakwenda kufanya maandalizi makubwa, twende tukapate matokeo mazuri inshallah.
Kwa hii haijapelekea mabadiliko yote kati ya kwamba tarehe 19 mechi ya tarehe 19.
Inshallah, shukrani.
Haijabadilika chochote. Hii imefia hapa. Kesho Mungu akijalia, timu inaondoka Arusha kuelekea Dar es Salaam.
Tapumzika kidogo siku moja Dar es Salaam, siku inayofuata kwa maana ya Jumanne tunaondoka kuelekea Mwanza kuwafuata Pamba.
Shukrani sana.
Asante.